Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kuhusiana na baadhi ya vitu kumuhusu Harmonize, ambapo kidogo vimeibua walakini, vimeibua maswali, vimeleta question mark kwa wadau ambao ni mashabiki wa Harmonize, watu ambao wanamfuatilia Harmonize kwa karibu kwa muda mrefu. So kitu ambacho tumenoti bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri, wakati Harmonize amehamia kutoka Mbezi Beach kwenda Salasala jijini Dar es Salaam. Tunajua kwamba zamani Harmonize alikuwa anakaa Mbezi Beach, ambapo baadaye akaamua kuhamia Salasala. Na pale Mbezi Beach kukawa ni makao makuu tu ya Konde Gang. Umeona? Yeye akaenda kukaa Salasala. Sasa kule Salasala alisema kwa mara ya kwanza kabisa wakati amehamia mule, kipindi hicho ndo alikuwa ame break up na Kajala nadhani. Ni kwamba Harmonize aliweka wazi kwamba kuna vitu aliviongea ambavyo kiukweli vilionyesha kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba Konde amenunua ile nyumba ambayo anaishi. Akaweka wazi kwamba hii nyumba mimi sijapanga, nimeinunua na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho amekizungumza leo Mwijaku ni tofauti na kitu ambacho alikizungumza Harmonize before. Yaani Mwijaku ni kama vile amepinga kauli ambayo alizungumza Harmonize kuhusiana na ule mjengo wa pale Salasala ambao anaishi kwamba amenunua. Mwijaku bwana amekuja kutoboa siri. Nadhani labda ni kwa bahati mbaya au labda amefanya hivyo makusudi kwa ajili tu ya kupromote business ambayo amepata ubalozi. By the way ni kwamba Mwijaku amepata ubalozi katika kampuni ya bidhaa za ujenzi. Sasa ndo akawa anazungumza hivyo vitu kuhusiana na mambo ya ujenzi, ndo akachomekea na hiyo mada ya Harmonize na pale anapoishi Salasala. Kwa hiyo wakati watu wote wanaamini kwamba Harmonize pale amenunua kwa mujibu wa maneno ambayo yeye mwenyewe Harmonize aliyasema, Mwijaku amekuja kuzungumza tofauti na vile ambavyo Konde alivyozungumza. Mwijaku anasema kwamba pale Harmonize amepanga, na hata juzi hapo kuna habari tulikuletea hapa hapa Trend TV kwamba Harmonize ameamua kurenovate sehemu ambayo anaishi. Unakumbuka pale kulikuwa kuna gorofa, kuna swimming, alafu kulikuwa kuna nyumba pembeni kama ya Boy Servant Quarter ambayo kwa nje pale kulikuwa kama kuna kibaraza ambacho Harmonize alikuwa ameweka pool table pale wanacheza, wanauaga wanacheza. Alafu pembeni huko Harmonize akaja akajenga sehemu fulani hivi cha kupumzika ambapo mule ndani kwa kuna PS, wakawa wanacheza PS mule ndani. Sasa nyuma ya ile banda la PS pale nyumbani kwa Harmonize, Harmonize ameamua kujenga gorofa moja pale. Kuna kijumba kingine cha gorofa ambacho kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe aliweka wazi kwamba pale anachokifanya ni kwamba anajenga saluni, chini kuwe saluni, juu iwe gym. Kwa hiyo anataka kujenga gym ya pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na hii ikaja ikawapa imani zaidi mashabiki wa Konde Gang kwamba msanii wao kumbe kweli amenunua lile jengo, ndio maana ameamua mpaka kurenovate. Umeona, ameingia gharama kuliboresha, kuongeza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya awe comfortable zaidi wakati anaishi pale, kitu ambacho tuliamini kwamba amenunua ile nyumba. Lakini at the end of the day hivyo vitu vyote vinawezekana ukiwa umenunua au ukiwa umepanga. Unaweza ukawa umepanga lakini ukazungumza na mmiliki wa nyumba kwamba bwana, mimi hapa ili niwe comfortable zaidi nataka nijenge kitu fulani na kitu fulani, alafu mnakubaliana jinsi ambavyo mtakuwa mnakatana kwa namna moja au nyingine zile expenses na kodi ambayo unalipa. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwijaku bwana amekuja kutoboa siri, amesema kwamba aligombana sana na Harmonize baada ya kumuona ana renovate sehemu ambayo anaishi, kwa sababu pale anajua kabisa kwamba pale Harmonize amepanga. Sasa inakuwaje tena Harmonize anaanza kupaboresha kama vile? Umeona? Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alikuwa anauliza kwamba imekuwaje tena Konde Boy anaboresha ile sehemu wakati amepanga. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi kwa namna moja au nyingine, Mwijaku akiwa kama kaka akiwa anamuelekeza Harmonize baadhi ya vitu, ambapo Harmonize akaamua kumwambia Mwijaku kuwa ile nyumba pale amepanga lakini anataka kuinunua, yani yuko kwenye process za kuinunua, ndio maana ameamua hata anajisikia huru, anajisikia amani kuifanyia renovation kama zile ambazo tunaziona. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa nataka umsikilize kidogo Mwijaku mwenyewe alivyosema kwamba yeye bwana anadai kwamba aligombana na Harmonize kisa kukarabati nyumba isiyo ya kwake.
Juzi unataka kugombana na Harmonize. Why unafanya renovation kwenye nyumba hujainunua?
Umeona? Hicho ndio kitu ambacho alichokizungumza Mwijaku kwamba why unafanya renovation kwenye nyumba ambayo hujainunua. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umeshaelewa kwamba kumbe pale Konde Boy bwana alikuwa hajapanunua kama the way ambavyo alivyozungumza miaka kadhaa iliyopita wakati anahamia pale Salasala. Umeona? Lakini at the end of the day ni kwamba Mwijaku akasema kwamba Harmonize alimwambia Mwijaku kwamba Pale yuko kwenye process za kupanunua, ndo maana ameamua kuifanyia renovation.
Akaniambia nipo kwenye process ya kuinunua.
Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa sasa kuna page kadhaa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wakiwa wanaelezea kiundani zaidi kuhusiana na mambo ambayo Mwijaku ameyasema. Kwa mfano hapa wameandika kwamba katika mazungumzo na waandishi wa habari, Mwijaku ameelezea kuwa juzi ametoka kugombana na Harmonize. Sababu kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la nyumba ambayo anaishi. Katika hilo Mwijaku amesema kwamba Harmonize anataka kununua nyumba ambayo yuko anaishi na sasa hivi yuko katika mazungumzo ya mwisho. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana kuna maoni hapa. Kuna maoni hapa ya wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza, Mwijaku. Kuna mtu hapa anaitwa Abduli 846 amesema kwamba huyu jamaa friji bovu. Umeona akisema hivyo, hiyo ni figure of speech ambayo maana yake ni kwamba mtu akikwambia kwamba friji bovu au friji lako haligandishi, maana yake ni kwamba huwezi kutunza siri. Umeona? Kwa sababu issue ya Harmonize alishaweka wazi kwamba pale amenunua. And then kumbe ukweli ni kwamba, kwa mfano hiyo ni kama theoretically kwamba ukweli ni kwamba pale amepanga. Sasa watu wake wa karibu watakuwa wanajua kwamba Harmonize amepanga, wakati huo jamii inafahamu kwamba pale amepanunua. Sasa kitendo cha Mwijaku kuja kusema kwamba pale, kuja kutoboa hii siri akiwa kama mtu wa karibu wa Harmonize, ni kama vile amevujisha siri za kambi. Ndio maana kuna watu hapa wamekuja wamecomment wameandika kwamba friji bovu. Kwa mdogo sababu bwana, hizi ni kiki za kijingajinga sana huyu jamaa. Hakukuwa na haja yeye kuyazungumza haya yote kuhusiana na mwenzie. Umeona? Kuna watu hapa wamekuja wamesema hivyo kwamba kitendo ambacho amekifanya Mwijaku bwana ni kwamba amekuja kutoboa siri za mwenzie. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu jamaa da ya bwana ameshamwacha mwenzie. Haya bwana, ameshamwacha mwenzie mdomo wazi. Kwa mtu anasema bwana hebu muangalieni huyu jamaa ana mdomo wake, ameshaanza kutoboa siri za maisha ya wenzie. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana hapa kama una D2 huwezi kuelewa. Kuna mtu amekuja kusema kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, amekuja amesema kwamba bwana Jumapili mchungaji alipigwa shoti na waya wa maiki. Nikasikia ametukana. Okay, huyu amekuja kuchekesha. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu alishapigwa kia bwana, sio bure, hawezi akawa anaongea vitu kama hivi. Kwa sababu huyu jamaa bwana ameisha jisahau, imekuwaje sasa amezungumza siri za mwenzie hadharani? Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapa hawajapendezwa na kitu ambacho amekizungumza. Okay, ukachana hilo, kitu kingine hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment kitu cha maana hapa. Huyu anaitwa D Times National Therapy amesema kwamba jamaa anatumia majina ya watu kwenye kutangaza matangazo ya biashara zake. Kitu alichokifanya kitakuja kumgharimu. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wamekuja kusema hivyo kwamba Mwijaku yeye amepata ubalozi alafu anaanza kutumia majina ya watu au anatumia lifestyle za watu. Amepata ubalozi wa mambo ya ujenzi, anazungumzia ujenzi wa Harmonize huku akiongezea vitu vingine kwamba pale amepanga. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tunazungumziaje na kitendo ambacho amekifanya Mwijaku? Tutakuwa tukisoma na kureplay kama nilivyosema, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.